Yangu tu ni niwaambie karibuni, maanake mimi ndo mwenyeji wenu. Karibuni, hawa ni wenzetu, wadau wetu, lakini muwape kile ambacho kinavyoona kwamba kitaenda kuswitch vizuri,
Kinaanza kuswitch.
Sawa sawa.
ili vitu vikae sawasawa, tukatali kwenye mambo yetu. Basi na wape kirungu hiki sasa.
Kwa tuna vitu vingi tunafanya, lakini shughuli zetu kubwa sisi kiutendaji kabisa ni kilimo. Sisi hasa ni wakulima. Na tuna vituo vyetu ambavyo viko mashamba huko vingi vinadili hasa na kilimo, na kazi zingine zingine tunaendelea nazo kama mifugo kidogo, sio kwa asilimia kubwa sana, lakini pia sasa hivi tumejiingiza kwenye uvuvi kidogo kwa sababu ya kauli mbiu ya serikali ya uchumi wa bluu, tumeingia huko vile vile, kwa tunaanza anza. Kwa jumla sisi hizo ndo shughuli zetu.
Shirika la Bima la Taifa kwanza ni shirika ambalo tunafanya bima za aina mbili au za makundi mawili. Kuna bima za mali na ajali, alafu kuna bima za maisha. Na nikijua kwamba bima za maisha kweli mmekuwa ni wadau wetu.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka kuna siku moja nilikuja nafikiri kama miaka 3 au 4,
Mm.
bwana meneja wetu Haji alinileta hapa. Kulikuwa na masuala ya bima za maisha ambazo nafikiri wengine walikuwa bado hawajalipwa, kwa tulikuwa tunapokea, sababu wakati huo tulikuwa na transformation ya kampuni. Tukasema ni lazima tujue kwamba madai ya hawa watu yakoje.
Mm.
Kwa hiyo akawa ameweza kunipa status ya zile claim za upande wa life.
Sawa.
Basi nikasema okay, hata tena pia kwa sababu nimepata nani, ngoja tena nirudi tena kule. Ya mimi ni mkurugenzi wa bima za mali na ajali, hizo ni general insurance, lakini na mwenzangu tena ambayo ni mkurugenzi ambaye ni wa life.
Mhm.
Lakini tunapokwenda, unapofika sehemu yote ni lazima, ikiwa ni general yeye atapokea, kama ni life ni lazima pia yule ambaye ni life atahusika.
Anahusika.
Kwa hiyo na mimi nikasema hapana. Nakumbuka nilipokwenda pale, kwa sababu nimepata nani siku hiyo, hebu ngoja pia hilo niweze kuliongelea.
Mm.
Kuna swala ambazo ni bima za maisha.
Mm.
Nilitaka kwanza nijue kama swala lile likoje. Nitawauliza hilo ni kwamba nawapa mliulize ambao wale ambao ni wateja wetu ambao hakika tumewapa bima za ajali au za maisha zikoje.
Mm. Maisha.
Je, tumeweza kuwalipa kama tulivyo kuahidi au bado hatujaweza kuahidi?
Sahihi.
Kwa hiyo hilo nitaka pia tuweze kulipata. Nafikiri meneja wa tawi hapa aweze kupata mrejesho alafu aweze kutupa, kwa sababu tunataka mtu ambaye tayari tumekuwa naye asipate tena matatizo, kwa sababu tayari amechangia.
Sawa.
Kwa nini afike mwishoni aweze kupata matatizo? Kwa hilo tutaki tena katika swala ya shirika.
Mm.
La pili, nasema nitauliza tena pia kama hilo limetoka, basi labda kutakuwa na wengine ambao ni wapya ambao wameingia labda katika ajira. Pia tungependa kama hilo lipo basi tuweze kupata appointment, tuweze kuja pia kufanya presentation katika masuala kama hayo.
Mhm.
Ya, umeongelea swala la team, nitakuja kuweka kidogo.
Mhm.
Umeongelea masuala ya kilimo, ufugaji pamoja
Mhm. Mhm.
na uvuvi. Ya upande wa bima za mali na ajali, sisi tuna bima ya kama ulivyosema hizo ndani, tuna bima ambazo pia maeneo haya ambayo umeyasema tunazo. Achila nani, bima za gari zile zinaeleweka, lakini pia sisi huwa tunatoa bima za kilimo. Sasa hivi tumejikita pia kwenye kilimo, kilimo na ufugaji, tuna bima hizo.
Mm.
Kwa hiyo kama ni mifugo bima zake zipo, kilimo pia tuna bima zake kwa mnaweza mkafanya. Alafu pia upande wa uvuvi, unajua kwamba mnatumia sana ambayo ni boti, nyavu na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia tuna bima kuhusu uvuvi.
Sasa ni baharini uvuvi.
Uvuvi, yes, uvuvi. Kwa vile vyombo vyenu ambavyo mnavitumia zile boti pamoja na mashine pamoja na nyavu na taa, basi sisi tunatoa bima kwa ajili ya kuweka kinga endapo mtu unaweza kupasuka, unaweza labda nyavu wakati unavua kwa zinakatika, nyingine zinapotea.
Kwa hiyo kuna bima ambayo ni bima ya marine, kwa hiyo sisi tunafanya kazi. Upande wa kilimo pia ni masuala unaweza ukawa unalima, lakini sasa ndio hivyo ya na Mungu naye akasema hapana, akawa akaleta drought kwa magonjwa kwa yale mazao, basi sisi au wadudu ambao ni waharibifu wakaja wakaharibu. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunakitegemea kukipata usikipate. Basi bima upande wa kilimo na sisi tunafidia kile ambacho hukuweza kukipata, kwa sababu ulitegemea labda kupata tani 5, kupata tani 4 au 3. Basi kutokana sasa na nani yetu tuliyokubaliana, basi ile ambayo ni shortfall kutokana na hali hiyo, basi bima inaongeza.
Inaongezea.
Na upande pia wa livestock ambayo ni ufugaji, yes, tunajua kwamba mifugo huwa pia inapata magonjwa, inafariki. Kwa hiyo katika misingi hiyo pia huwa kuna bima ya livestock ambayo tunafidia katika misingi hiyo. Asante sana.